Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa man wala, amma ba'd. Jina langu naitwa Isa bin Sheikh Nasr Isa, Sheikh wa mkoa wa Singida. Nayo furaha kubwa kushiriki katika semina ya viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Singida mjini. Tumejifunza mengi ndani ya mafunzo hayo. Kuna masala mbalimbali yameainishwa hapa ya chanjo za aina mbalimbali, viongozi kupewa taaluma ya umuhimu wa chanjo, polio, COVID, za surua na kadhalika. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi, mashehe wa kata, makatibu, wenye viti, maimamu kuyafanyia kazi haya mafunzo na kuyapeleka kwa jamii ili jamii yetu iwe ni yenye kustaarabika na iwe jamii yenye kufahamu mambo yalivyo. Watilka layami nudawiluha baina nnas, haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyasema toka dahari hizo kwamba masiku yanabadilika miongoni mwa watu. Nichukue fursa hii kuwahimiza Waislamu hasa wale ambao wanaotaraji kwenda hija, wafanye jitihada ya kuchanja, kwa sababu hawawezi wakenda kutekeleza ibada ya hija pasi na kuchanja. Kwa hiyo wachanje ili waweze kwenda kutekeleza ibada ya hija. Lakini habari ya chanjo, kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali alionyesha mfano na yeye amechanja, na sasa tunaona anakwenda nchi mbalimbali kupitia chanjo ambayo alikuwa amechanja. Kwa hiyo hakuna kizuizi kwake. Kwa hiyo methali kiongozi wetu amejitoa kwa hilo, basi nitoe wito kwa viongozi wa ngazi za chini na wao wafanye jitihada ya kuchanja. Lakini pia masuala ya uongozi, nitoe wito kwa Waislamu wa mkoa wa Singida kujitahidi kuwa na nidhamu, kufuata katiba ya baraza na miongozo ya dini. Hili ndiyo suluhisho peke yake litakalotutoa katika migogoro. Lakini pia tumepata taaluma ya wataalamu wa benki ya CRDB, pia tujifunze, na baada ya kujifunza twende tukayafanyie kazi yale ambayo yaliyotatikana kwenda kuyafanyia kazi ili tuweze kujikwamua kiuchumi, tuache kupiga kelele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.